Nilikusogezea story kuhusu wachezaji wa ligi kuu soka nchini Ujerumani, German Bundesliga, Jadon Sancho, Weston McKennie, Marcus Thuram pamoja na Achraf Hakimi ni moja kati ya wachezaji ambao walionyesha kuguswa na tukio ambalo sasa hivi linaendelea Marekani baada ya Black America kuuawa na askari bwana, na kitendo ambacho sasa hivi watu wengi sana wameonekana hawakukiridhia huko nchini Marekani. Maandamano bado yanaendelea huku polisi wakiwa na kazi kubwa kweli kweli. Sasa kwa mujibu wa sheria zilizowekwa huko na chama cha soka nchini Ujerumani, wachezaji hao bwana wameingia matatizoni. George Floyd baada ya kuonekana kuguswa na msiba huu, basi wameingia matatizoni wachezaji hawa wanne: Jadon Sancho, Marcus Thuram, Weston McKennie pamoja na Achraf Hakimi, baada ya kushangilia magoli huku wakiwa wanaonyesha ishara na maneno ambayo yalikuwa yameandikwa Justice for George, wakitaka haki itendeke juu ya huyu mwamba. Basi kauli ile imewaingiza matatizoni wachezaji hawa, na kwa mujibu wa sheria zilizowekwa huko, basi kuna asilimia kubwa sana kati ya wachezaji hawa wanne kina Jadon Sancho kuweza kupigwa faini au kuzuiwa kwenye michezo kadhaa wasiweze kucheza, kwa sababu vitendo hivi kwa sheria ambazo zimewekwa huko sasa hivi haviruhusiwi kabisa. Inaonekana kama vile wanachochea maandamano yazidi kuendelea. Kwa hiyo wana uwezekano mkubwa sana wa kupigwa faini ya pesa au pia kuweza kufungiwa kwa mechi ambazo zimebaki, na haijajulikana watafungiwa mechi ngapi au faini itakuwa ni shilingi ngapi. Lakini kwa sasa hivi DFB kutokea Ujerumani ndio wanajadili hilo swala la hawa wachezaji wanne kufanya hilo tukio la kutaka haki itendeke juu ya huyu Marekani mweusi ambaye aliuawa na askari. Kwa hiyo wameingia matatizoni sasa hivi na bado tamko halijatolewa na chama cha soka nchini Ujerumani, lakini habari ndiyo iko hivyo. Mwanamichezo, unahisi ni sahihi? Dondosha komenti yako hapo uniambie. Mimi naitwa Eid Mula, asante sana kwa DSTV, we out you.